Mechi imemalizika hapa uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza kwa sare ya bao 1-1, Azam wakiwa wanajidondosha dondosha, wakiwa wanapoteza muda ili mradi tusiwanyoe, lakini hatimaye mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama Triple C amewenda kuweka mkwaju bao la kusawazisha na mchezo kumalizika kwa matokeo hayo ambayo nimetoka kuyataja. Tuzungumze na mashabiki ambao wenyewe wametoka kushuhudia mchezo huu dakika chache zilizopita. Kaka, mambo vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Haji Kapongo, tokea Mwanza, kona ya Bwiru.
Tuangalie pale. Mechi wewe kwako ulionaje?
Mechi nimeiona, mechi ilikuwa nzuri. Mechi ilikuwa nzuri. Mechi ilikuwa nzuri kiufupi. Timu imecheza vizuri.
Imecheza vizuri.
Ndio.
Nini ambacho kimekufurahisha sana leo?
Kilichonifurahisha ni muunganiko wa timu.
Muunganiko wa timu.
Ndio.
Bana poa, hauna baya. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Ibrahim Ladislaus, Simba Damdam.
Unatokea wapi?
Natokea Igoma.
Igoma.
Na mechi ni nzuri, wachezaji wamejituma.
Mechi kwako wewe umeionaje?
Kilichonifurahisha wachezaji wanajituma na muunganiko wa timu umerudi.
Au sio? Bwana njoo mwanangu. Mambo vipi? Kama kawaida.
Kama kawaida.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Jafet Morris, natokea Rukwa, kijiji cha Uzia.
Aha, wewe kwenye dakika zote 90 kitu gani ambacho kimekufurahisha sana leo?
Kitu kilichonifurahisha zaidi ni namna kocha anavyoweka rotation kwa wachezaji, anampa kila mtu nafasi na kila mmoja anajituma. Nafurahishwa na hilo.
Matokeo hayajakufurahisha?
Matokeo kawaida, nimefurahi kwa namna wachezaji wanavyojituma. Kawaida wazidi kupambana.
Kaka, mambo vipi?
Mambo poa Kama kawaida.
Kama kawaida. Unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Adebayo Adembabao kutoka Kigoma.
Mbona kama mpoza kaka kutoka Kigoma?
Nimetokea Kigoma mimi. Timu kwa leo timu imenifurahisha, wamecheza vizuri, walikuwa na muunganiko mzuri. Sare ya 1-1 kwa kweli mimi nashukuru, timu imejituma. Baada ya hapo tumepata goli moja, sio mbaya, alhamdulillah.
Au sio?
Tu focus kwenye mchezo ujao dhidi ya nani ya Geita.
Poa mwanangu. Bwana vipi?
Safi kwema.
Kama kawaida.
Salama.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Sadiki Hasani, niko Mwanza hapa.
Unatokea Mwanza.
Mwanza nao.
Kwenye dakika zote 90 jambo gani kubwa ambalo wewe limekufurahisha na unaondoka kwa furaha?
Naondoka na furaha kwa sababu nimepata sare. Nimepata sare na hiyo ni kumshukuru Mungu.
Njoo naye mwanangu, njoo. Nyinyi ndio nataka vizuri nyinyi. Unaitwa nani mwanangu, unatokea wapi?
Kwa jina naitwa Isa Dauda, natokea hapa Mwanza, maeneo ya Kiloleli.
Mzungumzie mfungaji wetu wa bao Mwamba Clatous Chota Chama Triple C.
Ukiongelea Chama unaongelea ufalme wa mpira. Chama ni mchezaji ambaye huwezi kumfananisha na mchezaji yoyote hapa Tanzania. Chama ni mtu ambaye muda wowote anaweza kukupa matokeo na anaweza akakupa kitu ambacho unakuwa hujakitegemea.
Na leo ndo akakupa kitu ambacho hujakitegemea.
Na leo ndo kaamua.
Kaamua,
japo mwamuzi alikuwa ameshaamua.
Usijali, usijali, usijali mwanangu, usijali.
Hamna shida.
Njoo mwanangu mwenyewe, unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Elias Mashauri, natokea Mwanza Ilemela Pasiasi.
Okay. Wewe kuna dakika 90 jambo gani kubwa ambalo unasema hili unaondoka nao limekuvutia?
Substitution aliyoifanya Benchikha baada ya kipindi cha kwanza tulikuwa tumezidiwa sana, akaingia akafanya mabadiliko. Kennedy Juma, Shomari Kapombe wakawa wamebadilisha mchezo.
Bao la Mwamba Clatous Limekufurahisha.
Nafurahia sana. Tunampenda sana Chama.
Au sio? Haya wanangu, mechi ijayo ya Geita tutamiminika kama leo au vipi?
Aendelee kukaa.
Tunampiga nyingi.
Tutajaza uwanja kama tulivyojaza leo.
Tutamiminika kama leo au vipi?
Leo kama leo.
Bwana, hizo ni hisia za baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Na kila mmoja akizungumza kile ambacho anahisi yeye ni sahihi kwake kulingana na kile ambacho amekiona. Wana Simba!